Saa 7 kamili, karibu kwenye taarifa za habari kutoka pa Look Up TV. Jina langu ni Lame Kaungo. Nchi ya Kenya inatarajiwa kupata milioni 11 zaidi ya dozi ya chanjo ya virusi vya corona kutoka shirika la Muungano wa Afrika ambalo limepanga kutenga dozi milioni 270 kutumika bara la Afrika. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye ni mwenyekiti wa muungano huo, amearifu kuwa kufikia mwezi wa Aprili na Juni mwaka huu dozi milioni 50 zitaweza kutumika. Vile vile ameongeza kuwa dozi hizo za chanjo ya virusi vya corona zikifika nchini kwa wakati ufao, nusu ya idadi ya watu watapata chanjo hiyo kabla ya mwaka kuisha. Na kwingineko, Daktari Emily Onyango amekiuka desturi ya kanisa la Kianglikana na kuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama naibu wa askofu. Emily, ambaye amehudumu kama kiongozi wa kanisa la Kianglikana mbali na kuwa mkufunzi wa chuo kikuu cha St Paul's, alichaguliwa na kikao maalum katika dayosisi ya Bondo. Daktari Emily atakuwa naibu wake Profesa David Kodi ambaye anaiongoza dayosisi ya Bondo. Kuchaguliwa kwake Emily kunaashiria mwamko mpya katika kanisa la Kianglikana ambalo kwa muda mrefu limeshikilia msimamo wa kuwachagua wanaume kuongoza kanisa hilo. Na katika siasa, Seneta Kang'ata asema hana budi kuomba msamaha kwa Rais Kenyatta kuhusu barua aliyomwandikia kuhusu mtazamo wa BBI katika mkoa wa Kati hivi karibuni. Kulingana na wanachama wa Jubilee, wanasema hii ni baada ya barua hiyo kuibua hisia miongoni mwa wananchi. Kang'ata alitakiwa kufika katika mkutano ulioandaliwa, lakini hakufika na badala yake kutuma udhuru wake. Anasema hajutii chochote, kwani alichosema ndiyo hali halisi ya mambo yalivyo. Rais Kenyatta naye anasema anajua anachokifanya na hahitaji mwelekezo wowote. Na katika ngazi za kimataifa, wananchi nchini Uganda wamerauka kupiga kura mapema leo hii ili kumchagua kiongozi atakayeliongoza taifa hilo. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Simon Byabakama, ni kuwa wapiga kura milioni 18 ndio wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi huo. Aliongeza kuwa kuna vituo zaidi ya 30,000 vya kupiga kura. Haya yanajiri siku tatu baada ya serikali ya nchi hiyo kufutilia mbali upigaji picha au kunasa kwa kamera shughuli zozote zinazoendelea katika vituo vyovyote vya kupiga kura. Hatua hii inanuia kumlinda mpiga kura na usiri wa kura ili kuhakikisha uchaguzi ni wa haki na usawa. Vituo vyote vya kupiga kura vitasalia wazi hadi saa 10 jioni, huku matokeo yakitarajiwa kutangazwa siku ya Jumamosi wiki hii.